Yes, yo, bana, hii hapa ni Drama Media na tunaendelea kukupa zile drama zote ambazo zimekuwa zikitrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, baada tu ya kuona barua ya wazi ambayo aliweza kuandika Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, yani ni kama vile alitoa tangazo kwamba yeye pamoja na mpenzi wake au mwenza wake au mume wake Diamond Platnumz wameamua kuachana na sasa hivi wanafosi kuhusiana na taraka na vitu kama hivi hapo, ili kila mtu aendelee kufanya maisha yake na kila kitu kiendelee kukaa poa. Sasa kumeibuka watu wengi sana wameibuka kuongea vitu tofauti tofauti, lakini cha ajabu zaidi aliyeibuka mwingine hapa ni Rita. Najua tunamfahamu Rita vizuri sana, miongoni mwa mwanamke ambaye ishakuwa na Diamond Platnumz, tulikuwa tunamuita mchepuko wa Diamond, naye pia alishakuweka vitu vyake vingi sana hadharani kuhusu Diamond kumpenda, kupangiwa nyumba na vitu kama hivi hapo. Na yeye ndo alileta lile jina la King'ang'a, au sio? Kama unakumbuka, yani amekuwa ni king'ang'a na ng'ang'ania ng'ang'ania. Sasa amepost kutoka kwenye Insta story yake, na hii inaonyesha wazi kwamba alikuwa anasubiri hii siku kwa hamu sana. Yani alikuwa anasubiri siku hii ya Diamond na Zuchu kuweza kuachana, alikuwa anasubiri kwa hamu sana. Hivyo ameweza kuposti emoji za kucheka kwenye Insta story yake, lakini pia kwenye Snapchat yake akaposti akaandika ujumbe akasema hivi, "King'ang'a kiko wapi?" Au sio? Afu akaweka emoji za kucheka, akaweka na nyimbo ya Chege pamoja na Diamond Platnumz inaitwa Wache Waoane, sijui na nini na vitu kama hivyo. So ilikuwa iko hivyo, ameweka vitu kama hivi hapo. Sasa imeweza kuzua comment nyingi sana kwa watu, na watu wameanza kujiuliza mbona kama vile watu wamepania sana kuachana kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, au ni matambo ambao walikuwa wakitambiana, au Zuchu walivyokuwa wameona kama Liza na vitu kama hivi hapo. So imeweza kuwashangaza kwa nini watu wameweza kuongea wengi. Tumeona watu wengi sana wameweza kuongea, lakini pia tulimuona pia Baba Levo naye pia aliweza kuongea kwamba muda si sahihi wa Zuchu kufanya hivi na vitu kama hivi hapo. So mambo mengi sana ameweza kujitokeza huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya huu ujumbe au ile barua ya damu, ile barua ya kwake Zuchu kuweza kuiposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye pamoja na Nasibu Abdul sasa hivi hawako tena kwenye mahusiano, hivyo kila mtu atafanya mitikasi yake na atafocus na riziki zimekwisha. Kaitakia heri familia yake. Wengi wameweza kuhusisha kwamba pengine ni ukaribu wa Aaliyah pamoja na familia ya Mama Dangote, imewezekana ikawa imechukua nafasi kubwa sana ya kumpoteza Zuchu kwenye mahusiano ya yeye, kwa sababu hawakuwa pia na mahusiano mazuri hapo mwanzo. Tuendelee kufuatilia hapa na mimi nitakupa na nitakujuza kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.